Na kuna kitu nimeona umeandika ukiwa unamwandikia mtoto wako Hadija. Siku nyingine usiandike hivi vitu kwa watoto.
Na sio kama nimeandika nimeacha. Si Diva, meseji yako ya kuwa njoo kesho.
Mm. Mm. Mm.
Nilisema hii interview ikanimalize,
Mm. Mm.
iniue kabisa au inisaidie. Ndio ilionipa nguvu kuja hapa, lakini umeiona hiyo date hiyo, nilikuwa vibaya sana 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 sana, yani sana zaidi ya sana.
Nimeona tarehe 21 mwezi. Mm.
Hebu fikiria naandika hivyo vitu nikiwa nina watoto nalala nao chumbani.
Mm. Mm.
Baada ya kuwa wamelala, naangalia ni sehemu gani nitaweka kamba.
Mm. Really?
Haki ya Mungu wallahi.
Next time don't ever think about that because you have kids. Hao watoto utawaacha na nani?
Yes. Sasa hiyo kitu inakuja. Lakini kuna yani ni kama nafsi. Yani wajua unauliwa na nafsi yako mwenyewe.
Mhm.
Ni kama nafsi inakuambia sasa wewe hata ukiwalea utawaweza. Utaishi vipi?
Mm.
Huna kazi, huna nini?
Mm. Mm. Mm.
Binti yako atakiwa alipiwe ada, huna ada. Kesho kutwa atakiwa ulipe kodi, watakiwa ufanyaje?
Mm.
Hela ya kula pia huna. Kuna mtu pia mtegemea. Nikimbie wapi nitafute kazi? Kila unapokimbia hakuna mtu ambaye anakusupport.
Huo ni msongo wa mawazo.
Yes. Tena naumwa, yani huo msongo wa mawazo, yani
That's a straight up depression kabisa Nina, si ndio?
imefikia kipindi sijisikii tena hamu ya kula.
Mm.
Jana sikulala kabisa. Yani kila ninavyojitahidi. Yani kila ninavyojitahidi niweke hivi kichwa, yani sipati kabisa. Yani mpaka usiku ilikuwa nakanda kichwa hivi kwa maana kwamba nahisi naweza nikapata matatizo ya kichwa.
Mm. Pole sana.
Lovey dovey.